Roundup nyingine tena Mid-Week, roundup ya katikati ya wiki. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Baby Sky hapa, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho, the trainer, Lord Heri aka Untouchable, Kiss to the Ladies, KingBae
The trainer.
My
pamoja na Dr. Chachu. Karibu sana. Tuende moja kwa moja kwa KingBae. Naona umenunua jumba la kifahari.
jumba la kifahari.
Mpaka ukapata maradhi.
Yaani jumba la kifahari.
Mpaka ukaumwa.
Mpaka denguo imenipiga leo.
Dengue mpaka imekutwanga, maana mzigo uliotoa kwenye akaunti yako sio wa kitoto.
Nakwambiaje, sio mtu wa mchezo mchezo kwa sababu kwanza kabisa masimango yalizidi.
Yule mama atakuua wewe. Ya Watanzania.
Kwa mama.
Ya Tanzania kwa mama yalizidi.
Mama kapeleka dishi Tanzania.
Maana dishi yake yote ilihamia Tanzania.
Basi sio kukubuguzi.
Watu kama wewe KingBae yako ana hela, ama katika hiyo nyumba, tafuta cha, yani tulichofanya kwamba tumehama na furniture mpya.
Amia.
Na unakutaka kudhalilika kukaa kwenye nyumba ya mwanaume mwenzio.
Sasa kuzalika. Kunguni wote tumewaachia wenyewe.
Leo wamekuwa wakunguni wakati wakunguni leo wakati ulikuwa unakula raha kule.
Wazee wabaki na kunguni, nakwambia kunguni wote tumewambia
Nguli.
Sema hongera sana, umetisha.
tuwaachie wenyewe. Oh. Kitu kipya na
Sold inasema na kile
Na kibao kimeweka kabisa kwamba sold out.
angalia sofa zile, sofa mpya zile. Sio sofa za mchezo mchezo.
Sema Zari naye fundi, yani akikaa nyumba, yani kila chuma anachokutana nacho, yani ujipange pale.
Sasa nyumba sasa. Oh.
Ndio yule aliyemoji Chris nani yule?
So toke kwenu Nyangwegwe.
Yule Mkenya alitaka kumpa Range Rover.
Ringtone ajipange.
Hivi angemweza sasa, angempa lile V8, angempa lile nani Range, angempa nataka na nyumba. Yaani sharti ya yule nyumba.
Sasa Zari ana vieti ngapi?
Mwanamke hata awe bilionea vipi, lazima apate cha mwanaume. KingBae, sijui mimi sasa hivi akaunti yako inasoma ngapi kwa maumivu uliyopitia.
Akaunti yake inasoma
Nimekwambia mpaka nimepata
Zitakuwa
0000.
dengu mchezo.
dengu kapata.
Haya, kwa wale ambao mfahamu ni kwamba wiki hii ZariTheBosslady pamoja na mpenzi wake wa sasa KingBae aka Mr.
Hatimaye
M wamenunua jumba la kifahari huko Afrika Kusini. Sasa hivi wako katika hatua ya kuweka ndani chandelier, kuweka makochi, mapazia, kufunga taa na nini, au sio?
kufunga taa mpya nini, paka rangi.
Lakini nyumba yenyewe kikweli ni kubwa.
Yes.
Ni jumba kubwa la kifahari kabisa. Sijui ni kwa haraka haraka jamani, mkiangalia hii ya sasa hivi naamini mmeiona, sio? Na ile ambayo anaishi sasa hivi ambayo Diamond alinunua, ambayo alinunua takriban milioni 500.
Yeah.
Yeah.
Ipi unaweza kahisi na gharama zaidi? Yani kwa kuangalia tu, yani muonekano.
Mimi sijaiona vizuri,
KingBae jamani, nimepigika.
nimeona vipande, lakini najua kwa sababu sasa wanakarabati tutaonyeshwa video ya lote lililo
Yaani hapa KingBae ndio kapigika. Wewe uwezo ukata
Amesema mpiga picha wake Access Films amesema anajiandaa for
na nini. Access film photoshoot.
ile wanaita nini, kuzindua nyumba, house
Yeah.
Oh,
warming party,
yeah.
warming party, yeah,
Yeah.
something like that,
house warming party.
Yeah.
kwa ajili ya kuizindua ile nyumba na imepaniwa kweli kweli hiyo.
All the way from UG kwenda South. Ili ku prove what wrong.
Mimi nakwambiaje? Ile nyumba maajabu. Utaona maajabu.
Ya KingBae najua imefanya maajabu.
Kwamba nyumba ni kubwa, sio kibanda.
Ile nyumba kubwa.
Yeah, ni kubwa sana by the way.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile aliyotoka ilikuwa ni kibanda?
Nimekwambiaje? Katoka kwenye kibanda kaja kwenye, yani hayawi yamekuwa. Nyinyi mnataka kelele zenu sasa, watu hasira zimeingia.
Yeah.
It was fast, eh?
Umeona?
Yes.
Ila.
Angalia.
Unaona nguvu ya pesa jamani.
Kwa sababu hata mwezi
Nguvu ya pesa.
Kwa sababu wamemsimanga katika kipindi kifupi sana,
kama mwezi tu. Kifupi.
Kanunua, okay, ngoja
akasema okay, I will show
Kaona.
niwaonyeshe.
you the house.
Ndio ujue kuna watu jeuri mjini hapa.
Kanunua nyumba.
Unaona?
Sio wewe umepigwa kelele na mangapi na hujatekeleza mpaka leo.
Mpaka leo.
Zari kapigiwa wiki tu mwanangu kanunua nyumba.
Maana almost a month mimi naweza nikasema.
Kile chumba.
Naweza tukasema a month.
Yaani ile inaonyesha jinsi gani alikuwa anaumia na
Anaumia.
Sana zilikuwa
zile kero.
Kaona
zinamuumiza.
Kwamba mwanamke unajifanya boss lady, unakaa nyumba ya mwanaume, unamchukua mwanaume mwingine unaenda kumpeleka kwenye nyumba ya mwanaume mwingine.
Zilikuwa zinamuumiza.
Sio akaona huu udhalilishaji. Hivi hela niliyokuwa nayo mimi ni udhalilishaji. Na mimi bado msimamo wangu unabaki pale pale.
Kwamba
Ile nyumba unaweza kukuta Zari kanunua mwenyewe. Hakuna cha KingBae wala nini, amenunua mwenyewe. Kununua amenunua, maana ametuonyesha mpaka sold out ambazo tulikuwa tunaziona hata kwa Diamond. Lakini swala je, KingBae ndio kanunua?
Siko naye, umeona kwenye picha huko sold out wanakisiana.
niko naye ndo anasema nyumba yake,
Kuwa naye haina shida, maana hata mimi naweza nikawa na mwanamke amenizidi kipato, nikapiga naye,
ndo anasema akanunua.
ukamwescort.
no, nikamwescort tukapiga picha wote, alafu nikatamba IG kwamba nimenunua. Siku tukiwachana ambaye hana lolote ndo anaanza kuonyesha zile text sasa. Ile nyumba ya kwangu mimi hana lolote ndo anaanza kuonyesha nani document na nini, lakini kwa ile bado msimamo wangu pale pale.
Lakini unavyosema pamoja na hiyo kwamba of course mimi naamini kwamba huyo KingBae yupo.
Japo kuna wakati anabadilika, anakuwa mwembamba, anakuwa mnene, anakuwa nini.
Jamani, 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 jamani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Naomba nizungumze.
Naamini yupo.
Hiyo ni kamera tu.
Ngoja, okay.
Kamera hizi mnazijua, mtu anatumia Canon so
Sky unaamini KingBae yupo, lakini unashangaa katika anabadilika kwa mnene we.
kamera tu, lens za kamera.
Sasa sijui huyo mtu aina gani.
Unajua?
Kwa hiyo leo God leo anakuwa hivi nilivyo, kesho nakuwa kama Eli, kesho nakuwa kama Dr.
Lens ya kamera tu.
Chanju, kesho nakuwa kama Baby Sky, eh?
Yeah, KingBae ndio huyo mwenye ile sauti, hey baby. Yeah, you know I love you, eh? Wagala nyo. Sijui nini nini nini. Huyo ndio KingBae sasa.
Na ndio aliyenunua nyumba.
Au sio? Lakini unachosema kwamba unahisi kwamba KingBae hayupo na kwamba Zari amenunua, unamweka Zari katika level kubwa ambao which is good positive kwake, kwamba Zari anaweza kununua nyumba kama ile yeye mwenyewe.
Yeah. Kwa yeye ambayo namfahamu na CV yake na nani baba watoto wake ambaye alifariki amemwachia mali nyingi. Yaani kwanza kwa hesabu ya haraka haraka tu, Zari ni mwanamke tajiri. Na utajiri wake kama ni grafu, baada ya Ivan kufariki kwanza amepata bahati. Maana hizi familia zetu za Kiafrika mtu akishafariki, yeye tumepata bahati mpaka sasa hivi hakuna hata ndugu aliyeingia kwanza kupiga kelele, sio ni maana mitandao ya Uganda tungeiona.
Kaachiwa mali hizo eh.
Ameachiwa kila kitu. Kwa hiyo mali alizomwachia, yani pesa nao, yani kwa yeye kununua nyumba kama ile, mimi wala siwezi kushangaa. Lakini kuniambia kwamba eti KingBae, yani stress apewe Zari, KingBae ndo aende benki akanunue nyumba. Anaambia mama, mimi na wewe ni wapenzi, hizo stress za Watanzania ni nazo wewe.
Na jamani, gentleman bana.
Of course ni gentleman, yeah.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Alafu unajua stress akizipata Zari ndio nimepata mimi.
KingBae aingie mwenyewe.
Inamaanisha mambo mengine hayaendi. Kuna vitu haviendi.
Mimi bwana
Kwa wale ambao wapo katika ndoa wanaelewa.
Yeah.
Mimi ni mfano mzuri.
Wanaelewa kabisa.
Huyu akiwaga na stress kwanza wana tabia ya kukuhamishia wewe tu.
Exactly.
Jamani.
Beba na wewe kula nalo hilo.
Kuwa nalo hiyo.
Tudili nao wote.
Maka unaweza ukapewa jibu ukatamani
Ndio, yani wale ambao wako na ndoa watakubaliana na mimi.
Sema
Ndivyo ilivyo kwamba mwanamke anapokuwa na stress yake anaihamishia kwako.
Mteseke wote. Ili wewe utafute solution.
Sasa mteseke wote. Na kama ni mtu ambaye labda hiyo stress inahusiana na masuala ya hela ndogo ndogo, si gari inasumbua, kama unao hela unazama muda kesho,
maliza hapo hapo.
Kesho tu ni shida.
sababu ni shida halali, yani ni
Ya, kabisa.
Waki bwana
mambo hayaendi.
Wakitaka kitu.
wabu bwana.
Serious.
Hawa
Kama mzigo unao lakini.
Ili kwa sababu mnaweza mkaa mnakula sebleni ukashangaa tu anajisemesha semesha.
hawa hana appetite ya kula.
Au hana appetite ya kula.
Unaona anafanya chakula hivi, anajichezea.
Yani hii jambo langu lingeisha ningekula vizuri.
Umeona sasa ndo anaanzia hapo.
Lakini mimi nilichokuwa najiuliza kwa KingBae kwa sababu mashambulizi ambayo dada alikuwa anapewa alikuwa na katika lugha ya Kiswahili.
Ila mi siko hivyo bana.
Sasa alikuwa anamtafsiria au ilikuwaje? Yani nilikuwa alikuwa anamtafsiria ili mradi tu
Atakuwa anamtafsiria. Yeah.
Mimi
mambo.
Wewe labda dokta, mimi nikuulize swali.
hapo sio wote ambao
Wewe unaamini ile nyumba imenunuliwa na KingBae au imenunua Zari? Ni maswali yangu wala utata.
Yaani wewe unataka
Mimi bali jibu.
unajua milioni 70 singepata
Ngoja. Tunaenda kwenye reality, tuache drama na utani. Huyu untouchable leo anajiita KingBae. Wewe unaamini ile nyumba amenunua KingBae au kanunua wewe?
Mimi kwa trend ambayo nimeanza tangia tulipoanza kuonyeshwa vifua, videvu, weusi, weupe, bado mpaka sasa hivi na imani ile nyumba dada kanunua kwa hela yake. Kama amenunua kwa hela yake, kwa sababu bado hatujaonyeshwa rasmi.
Asante dokta. Niko na wewe. Niko na wewe.
Kwa hiyo inaweza ikawa kweli kama tumbo, kifua, mweusi, mwembamba, ana misuli, mwingine hana.
Yeah, tunaonyeshwa tu mara tumbo, mara nini. Mdomo, sijui mara anakuwa mnene, mara ana gym, mara kitambi.
Kwa hiyo bado.
ni aina ya kamera tu. Uchanganyikiwa na hivi vitu, kuna hizi binuko, hizi nani, hizi mambo ya watu wanavyoweka vertical horizontal ni vitu ambavyo, alafu kingine hizi rangi, umeelewa?
Aisee, ila Zari kiboko.
vertical horizontal.
Makamera yani wenyewe OG na nani na kazi hapa.
Umeona kamera, unajua bwana, kamera zinafuta vitu vya ajabu. Na ndio maana kuna mtu kaeditiwa tu hapa, umeona kaeditiwa faster kaeditiwa faster.
Wenyewe hawazijui hizo za mibinuko za minini.
Yani hivi vitu vijana siku hizi bwana wana balaa sana. Umeona? Lakini hivi ni vitu vya kamera. Mimi kwa mimi ninachoamini. God swali lake kwamba ni zuri.
Wewe unaaminije?
Umeona? Lakini mimi ninachoamini.
Nazungumza sasa hivi, sasa nazungumza kama wewe untouchable.
Kama mimi untouchable. Maana sizungumze kama KingBae.
Kama KingBae.
Umeona? Kiukweli kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba ile nyumba Zari kanunua yeye mwenyewe.
Okay.
Kuna uwezekano mkubwa. Yeah.
Maana stress alizokuwa anazopata sasa
Kwa sababu
Na nafikiri unajua Zari anataka na Zari anataka kutuonyesha Tanzania kwamba jinsi gani kwamba yeye mwenyewe pia anaweza kununua kitu kama kile.
nchi. Na Mange ndo kamfanya nunue. Yeah.
Na hiyo ndo mimi ambayo inaniconvince kiasi kubwa kwamba ile nyumba haiwezi Zari kununuliwa zaidi ya kununua mwenyewe, hii kuonyesha kwamba she can afford it.
She's a boss lady.
Kwamba na she's the boss lady.
Yes, maki wanaambia boss lady wana mtoka solo hicho.
Hii vitu vya nyumba nyumba hivi mnavyovipiga piga kelele wa Tanzania, yeye anaweza kanunua kwa muda wote na is a matter of second.
Vitu vidogo kwangu, yani within no minute.
Umeona kwamba yeye anayo.
Yes, it's a matter of second.
Kwamba umeona kwamba hawezi kununua nyumba tena na mwanaume kwa sababu tena mwanzo masimango kama haya yenu haya.
Yes. Na anachokifanya sasa hivi, ile nyumba ikishakarabatiwa ikimaliza anahama kwenye nyumba DIAMOND anahamia kule.
Atatu, yani
Ila Watanzania wamemnanga jamani.
kiufupi anataka kutunyoosha sisi wa Tanzania kwamba yeye anaweza kununua chochote anachokitaka yeye.
Asa na akatunyoosha. Yeye anapata stress za bure. Sisi kutunyoosha anatunyoosha daily, kila siku, every second anatunyosha.
Oh, toka kwenye nyumba sijui nani, nenda kwenye nyumba ya KingBae sasa ndo kashanunua sasa. Watasema jingine.
Sasa nendeni sasa hivi mkaseme kwamba hiyo nyumba KingBae kama makaratasi hayajatoka.
Si.
Yes, mfano mzuri huo.
Nendeni sasa hivi mkaseme kwamba hiyo nyumba King Bay.
Twende tukasema bwana, nyumba una lolote umenunuliwa, lakini KingBae kaandika jina lake kama hajatuma document pale kuona Zari Hassan pale.
Hiyo na KingBae. Kama hajatoa document.
Sasa hivi waende approve kwamba una lolote nyumba hiyo mpaka ununuliwe.
Ataonesha.
Sababu hatotaka sifa ziende kwa KingBae, sifa ziende kwake. Lazima atatuletea document zionyeshe kwamba KingBae kanunulia lakini kaandika Zari Hassan.
Sasa hivi tutaletewa madocument.
Okay.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo yeye bado anataka kutuprove wa Tanzania kwamba mzigo ana, mimi naona anapata shida. Mimi personally naamini kwamba pesa anayo. Wala hahitaji kuniprove toka nimemjua.
Hahitaji mpaka leo anahitaji validation ya nini?
Yani mpaka leo yeah.
Yes, ya nini? Yani sawa sawa, mfano mzuri tunachukulia.
No, okay. Hebu tuongee nia na intention iliyopo hapa kwa kuassume, sio? Amefanya hivi kwa sababu aliahidi, ni kitu ambacho alisema kabisa, okay, Mange unataka nikuoneshe mimi nyumba yangu, I will show you the house.
Yes. Yes.
Na haijachukua muda mrefu kashafanya, na sasa hivi kashamjibu mbaya wake hivi kwamba ana uwezo huo.
With no yeah.
Sasa tuje katika uhalisia wa maisha ya kawaida. Do we live like this?
No.
Kwamba unaishi kwa sababu unataka umprove
Ya watu.
Mprove mtu
wrong fulani.
Kwa sababu wewe majirani zako.
wrong.
Wananchi wa Instagram.
Yaani kwa sababu ya unataka
Yeah, wananchi wa Instagram.
I think ni kujipa stress tu kwa sababu uwezi, yani mimi nakwambia ni ngumu sana kumridhisha binadamu, especially mwananchi wa Instagram.
Exactly. Sana sana.
Yes.
Ni ngumu sana kumridhisha. Yani ukifanya hili watakuletea jingine.
Watakuja na jibu.
Linakuja jipya kama ulivyosema.
Watakuja.
Yani hapa sasa hivi tunapozungumzia hapa sasa hivi Mange huko anapekua.
Litakuja jipya tu lazima.
Yani anapekua vipengele vile nyumba.
Vipengele.
Yani sasa kashawatuma watu wake wa South huko. Ajue ilikuwa ya nani, imepitia wapi, je kweli kanunua. Maana najua Mange hajalizika na atakuja kutuletea.
Hawezi hamna anayekubali kushindwa, eh?
Hamna anayeweza kushindwa.
Kwa hiyo mimi nasema ni ngumu sana kumridhisha mwananchi wa Instagram. Amefanya hili la nyumba kwa sababu hapa anajaribu kuonyesha watu kwamba mimi I can live my own life na naweza nikanunua nyumba nikahama kwenye nyumba hiyo ambayo mnasema kwamba document zote mnazo huko.
Nikawama kwenye nyumba yenu hiyo.
Akiamua kuuza juu kwa juu anaweza akauza. Kwa hiyo nina uwezo wa kununua nyumba mimi. Okay, nitaondoka niwaachie nyumba yenu. Hapo tayari kashawajibu kwamba hilo sakata la nyumba kila siku wanamwambia sio nini, hama nyumba yetu sijui nini na nini na nini, ameshajibu. Sasa likija jingine hawata stop.
Kwa atakuwa anaishi kwa kuwa itampa shida sana.
Yani hawata stop. Kwa hiyo ataendelea kuishi kwa kutaka validation, ataendelea kuishi kwa kutaka kuprove what wrong. That's, yani ni kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua sana.
So kitakuwa kinamsumbua.
Tunajua kabisa kwamba Zari ana pesa, Zari ana uwezo, unaona, na ana uwezo wa kuafford kitu chochote kile, gari ya kifahari, maisha anayoishi, she's living large.
Tunajua. Yeah. Yeah. Ya nyumba.
Tunajua hicho, lakini
Kwa nini anateseka sana?
Kwa nini anateseka?
kwa nini atake
Lakini
Yes.
kwa prove what, yeah.
kama anavyosema shemeji hapo kwamba ukiangalia katika since Zari ameanza kudate na Diamond ni mwendelezo ni huo huo kwamba watu wanazidi
Kumchokonoa.
kumchokonoa hiki na hiki, naye anazidi kumuona, naye anazidi kuonesha watu kwamba okay, kuna kipindi kile tuliona nafikiri sakata ile la nani la Hamisa, umeona, tuliona kwamba watu wakamchokonoa, muache nini nini nini, lakini yeye akaonesha kwamba still bado mimi na huyu kwamba tuko strong na nini nini. Kwa hiyo unaona kwamba miaka nenda rudi kati ya, yani hii vita kati ya Zari na Watanzania ambao wako Instagram ambao wale choko choko ni kitu ambacho hakiwezi kuishi, kwa sababu leo kanunua nyumba, okay, anajua kabisa okay, ile nyumba ya kunisakama kwamba nimelisolve, lakini lazima kitaibuka jingine, watamwambia
Nimelisolve. Litaibuka jingine.
Obviously.
sasa okay, mbona huna hiki?
Mbona huna hiki?
Alafu hiyo sasa okay, tusubiri hizo picha labda mzee.
Watakuja kama anavyosema Untouchable, kama anavyosema Godi hapa, anasema kwamba lazima tu, yani kwamba watamwambia oh, hiyo sio nyumba yako, umenunuliwa.
Lazima atakuja na kitu cha kuprove.
Atakuja na document tu kwamba this is mine.
Kwa nini uhangaike? Yani ni ngumu. Yani light kama Zari angewajua Watanzania ndivyo walivyo, wanapenda chokochoko, wanapenda kuchokonoa maisha ya watu.
Na light angejua kama hizi kauli ninazozungumza kwamba sisi tunajua ana mawe.
Yani asingekuwa na wajibu, angeishi maisha yake na kama huyo KingBae asimuonyeshe tu kabisa. Yani labda aje hapo, hey, una
Kwa sababu unaishi kupata relief ya nafsi yako, sio ya Watanzania. Sasa yeye anaishi kwa ajili ya Watanzania.
hey, hayo ni maisha yako.
Anaenda kununua vazi la kuogelea sijui dola 6,000 sijui. Sijui anaenda kununua yani vitu vya gharama, yani yule matumizi yake wewe naye ana mawe, ana hela.
Sana hela, lady wa. Lakini unajua kwa kitu ambacho mimi kinanishangaza sio tu kwa kwamba ana fedha, kwa age yake na familia ambayo yuko nayo, familia na watoto wengi wakubwa wengine, na aina ya maisha ambayo mtu anayepambana naye asionekana.
Kweli kabisa.
Unajua Zari anapambana na mtu ambaye hamjui.
Obviously.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unapokuwa na miruzi mingi huwezi jua sasa hadi unapambana na mtu gani.
Yeah.
Kwa unaweza kuwa na mmoja ule mlebo kwamba ndio anayekusababisha kupeleke race au kupe stress, kumbe kuna mamilioni wengine wanatumia mgongo huu kuzidi kukuchokonoa na kukusababisha uishi maisha ambayo si yako.
Kukudi, yeah.
Na hata kama unapenda fight, unapenda kuonyesha kwamba mimi nacho, mimi naweza, mimi na hivi, mimi na vile, hivyo ni ulimwengu umekuwa mpana mno. Yaani kujua la Afrika Kusini na Tanzania, la Marekani na Dar es Salaam ni kitu ambacho rahisi sana. Kwa hiyo natamani angeishi maisha fulani vya chini ya carpet, yule heshima ya boss lady ingekuwa kubwa zaidi kuliko ambavyo sasa hivi ana fight na kivuli chake au na kivuli cha mtu mwingine ambacho kinamtesa hadi watu wanaanza kuona anaishi, kuna watu wameshika remote ya maisha yake katika kumuendesha.
Kabisa, kabisa. Ingekuwa kubwa zaidi.
Leo hii au wabaya wake wamesema nyumba. Kesho na kesho kutwa ile nyumba sasa atairudisha kwa yule mtu ambaye alikuwa ameinunua kwa ajili aishi na watoto wake.
Na nilikuwa napita leo katika Instagram na peruzi peruzi, kuna peji moja kubwa sana ya udaku. Anasema Zari tunampeleka tunavyotaka.
Umeona?
Imagine. So team,
Wameshamjua.
Shamjua timu hizi.
yani wameshamjua, wameshamsoma teams zote ambazo zinampinga Zari, wameshajua. Yani wanampeleka wanavyotaka na Zari anaingia kingi. Yani light kama Zari angewajua, angejua hizi timu, yani wala hata asinge kwanza, yani asingeumiza kichwa kabisa, angeishi maisha yake.
Alafu ukiangalia watu wenye sifa hizo za boss lady hawaishi kama anavyoishi yeye.
Yeah. Unaona?
Ndio.
Yaani watu wanaishi maisha yao, wanapiga kimya low kinene alafu nanyoka.
Loki. Wewe una mawe na mawe tu. Yes.
Yes. Kwa hiyo mimi inanisikitisha kwa kweli, na wajua unapojadili watu ambao wenye maarufu kama Zari wana mashabiki wengi na watu wengine maarufu, inatufanya kuna vingine tunashindwa kuvijadili kwa kina kwa sababu ya hizi timu bwana zina mizuka ya zina
Yeah, zina hisia sana, yeah.
Sure.
hisia kali sana.
Sure.
Yeah.
Lakini kuna kivuli ambacho anapambana nacho ambacho yeye mwenyewe akioni anapambana nacho. Sasa kinamtesa na kitaendelea kumtesa tu yeye. Kibaya zaidi asiambukize tu watoto.
Yeah. Kweli kabisa.
So kinachosubiriwa sasa hivi, by the way, naweza ku imagine baada ya hili la nyumba litakuja la okay, tuoneshe kweli hiyo nyumba umenunua kweli.
Hey, yani hilo
Kweli.
Maana kibao cha sold unaweza ukachukua tu muhuni moja akakiweka pale nini,
linakuja. Yeah.
Yeah.
tuoneshe document ni ya
Linakuja.
Na ataziona zile
kwako.
Atataka
comments.
Kutaka kwa sababu anataka kuwaridhisha atawaonesha.
kuzionyesha. Yeah, ataonyesha.
Unajua linalokuja ni lipi? Hili ambalo tunalijadili ambalo sasa linazidi kuwa kubwa zaidi. Huyu KingBae, is he real? Ni mtu mmoja kweli ama ndo watu wanabadilika? Maana wengine niliona mtandao wa ghafla na watu wanaposema mtandaoni wanasema kwamba boyfriend for hire, yani anachukua watu mbalimbali. Ndio maana unakuta leo yuko hivi yuko hivi, watu wakawa wanahisi hivyo kwamba KingBae sio mtu mmoja, ni watu tofauti tofauti ambao wanataka kumfanya Diamond aone wivu, lakini sio kwamba ame move on. So kitakachokuja watu watataka is he real, huyu KingBae huyu, na hiyo itamtesa tena sasa.
Jamani, nipo.
Sure.
Lakini kiukweli. Okay, tuache nani? Yaani mimi kama nilivyosema mwanzoni kwamba yani kwa Zari sasa hivi kinachokuja ni kwamba watu kwanza watu wataka kujua kwamba hii nyumba kweli kanunuliwa na KingBae. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza ambao watu sasa hivi watataka nani, na Watanzania unawajua choko choko ndio kawaida. Yaani kama kawaida watapenyeza tu taratibu, umeona. Ila la KingBae bado linamsumbua yeye mwenyewe, na ndio maana katika kipindi tangu tulivyoanza kuzungumzia kwamba KingBae kwamba ni nani huyu yupo kwa KingBae au nani, tumeona akianza wewe mara sasa hivi anapostiwa hata kidogo hata akimbusu nini nini, umeona, unaona. Kwa hiyo unaona kwamba Taratibu anakuja kule tunapotaka watu, yani anajaa kule watu wanapotaka. Wanapo nani kwamba okay, watu wakiuliza hiyo wakimwekea question mark, yeye napo ndo
Anamuita the most searched face sasa hivi on internet.
Yeah.
umeona. Lakini sasa hivi yani kwamba kitachobaki kama ninavyosema na ninaendelea kusema, watu lazima watauliza hii nyumba kweli kanunuliwa na KingBae ni yake? Hiyo ndio itakuwa nani, ndio swali litaendelea kubwa.
Yeye tu ana
Licha ya hivyo, yeye mwenyewe anatengenezea maswali ambayo wabaya wake wanapata pa kuanzia. Umeona, la nyumba limeisha. Wataka kumjua KingBae, wataka kujua kweli nyumba kakununulia mwanaume au umenunua kwa hela yako.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatengeneza tu maudhui ya story za
Na yeye asipokuwa mjanja watakuwa wanampelekesha.
yeah.
Kama ataendelea kutaka ku prove wrong kila siku, wanataka hiki, wanaonyesha jamani ni hivyo.
wanampelekesha kila siku.
Tunataka hiki sasa hivi. Sawa ni hiki. Tunataka sasa hivi hiki.
Kwa sababu hata sasa hivi kwa of course she has money.
Yeah.
Hakukuwa na sababu yeye kununua nyumba. Hiyo pesa ingefanya mambo mengine. Diamond ana move on, kamwachia nyumba, kamwachia watoto na Diamond wametumia millions of money kuikarabati nyumba yake. Ilikuwa vile ilibadilishwa rangi, makochi ndani, interior, kila millions of money. Hiyo hela ingefanya mambo mengine.
Sasa si mnamsimanga Tanzania.
Lakini si ndio hicho sasa tunachozungumzia. Kwa hiyo sasa kaamua kutoa kwa sababu ile nyumba sio chini ya milioni 500, 600, 700.
Wengine wana kifua kidogo.
Umeona? Lakini yote kwa ajili ya nini? Ya Watanzania. Na of course naye anafanya hivyo kwa sababu ipo. Mbongo na siwango na mangapi na we approve. Mimi kila siku watu wananipigia kelele tu. Wewe kila siku blaza man, kila siku unapanda boda boda tu, usinunue pila. Ningetaka ku approve wrong, singevuta hali nikapeleka pale. Sina kitu. Kwa hiyo napita huku natokea huku.
Haikusumbui.
Haisumbui, umeona? Lakini kama ningekuwa nayo, ningekuwa kama nani Zari tu. Nahangaika na kwenda yadi mimi navuta pila. Wakisema tena oh una nini? Unaishi kwenu, naambia usipate tena, naenda Mbezi Beach, navuta pila, navuta jumba. Nikiambiwa sijui mimi kwa sababu nini? Mawe yapo. Kwa hiyo asingekuwa na hela. Kwa hiyo ile jeuri yote ya hela, lakini hayo yote anayofanya hahitaji hata kutuprove sisi. Sisi tunajua uwezo huo ana, labda hao wachache wanaopiga piga. Na hao wanaopiga kelele wote wanamjua kwamba mawe yanayo. Ila wanatafuta kumkasirisha na wanamjua. Wanajua Watanzania tushajua Zari tunamshika wapi ili achukie.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu walijua issue ya nyumba, tulikawa nyumba kanunua. Sasa watu wanakuja sasa hivi document. Hivi issue kuja document.
Na mimi umeona hichi tunachokifanya ndio watapata pa kuanzia sasa. Zengo la document ndio itapata pa kuanzia.
Yeah.
Tuonyeshe, unajua ile picha ambayo imeonekana inaweza kutengenezwa hata mock up tu.
Yeah.
Ndio.
Umeona ikawekwa pale sold out, si sold sign sold si nani.
Yes.
Mbwembwe zote inaweza kuwa mock up.
Unakumbuka hata ya Diamond ilikuwa hivyo mpaka watu wakaprove.
Watu wakawa wanapiga simu kwa agent ule.
Wakapiga mpaka simu kwa agent.
Kinafi kitu kwamba kweli kanunua wewe.
Kanunua kweli ya kwake.
Sasa ndio unajua bongo nuksi.
Wabongo nuksi hatari, hatari.
Yaani wabongo duniani haijawahi kutokea Tanzania.
Ndio maana sasa sisi tunaishi kwa ajili ya umbea. Nimekubali.
Lakini mimi napenda, lakini sasa yule ana biashara na familia na nini.
Na watoto anatakiwa kuandalia maisha.
Ana watoto. Kwa hiyo muda wa kwenda kupambana na watu sidhani kama ipo. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya biashara tuko makini sana na mikakati ya kibiashara, si ndio? Yaani kuchukua ile biashara kwa ajili ya kuridhisha watu, yani
Yeah.
Ndicho hicho mimi ninachozungumzia.
najua ni kitu kigumu sana.
Yeye unatoa milioni
Yeah.
Labda sisi biashara zetu zipo kwenye small scale, labda, lakini
600 700. Yes.
Vihela vyenu vidogo nyie.
vidogo, si ndio?
Sure.
Shida yenu nini? Nyumba.
Maana kununua nyumba jamani, sio kama umekuja umenunua hapa Dar es Salaam, umeenda Manzese, sijui wapi wapi, South Africa kununua nyumba ni sio shughuli ndogo.
Bro, sio shughuli ndogo.
Sio shughuli ndogo. Na maana kwanza nyumba watu wanaangalia kwanza sehemu yenyewe
Diamond aliponunua nyumba ile ndio ilikuwa nafikiri katika career yake mpaka alikuwa anatamba pale kwamba msanii pekee wa Bongo ambaye anamiliki nyumba South.
Na nyumba, yeah.
Wao kina hivyo ni wakoko huko lakini nyumba hawana. Sijui sababu ilikuwa sio shughuli ndogo.
ndogo. Alafu South Africa sio kama Dar es Salaam unaweza kununua nyumba sehemu yote.
Sasa Zari kufanya kitu kama hiko sio
Kuwe kuna sehemu kwamba ina security.
Yes, vyote hivyo utalipa.
Kwamba hii sehemu mtaa huu bwana kuna security.
Vyote utalipia.
Na bei ya nyumba inakuwa ni high. Kuna mtaa na huko bwana Uswahilini huko.
Sio shughuli ndogo.
Huko kelele unakabwa. Sasa sehemu alionunua nyumba zake tunajua kabisa ni sehemu ambayo itakuwa na security classic.
Classic, yes.
Ni sehemu ambayo watu wenye hela inaishi.
Yeah.
Kwa hiyo bei yake itakuwa kwa juu.
Sio mchezo.
Kwa hiyo kiukweli kwa mafu kila kitu kipya kwanza kwa taarifa tumjue.
Mimi nampa big.
Hiyo yeah, I see, najua itakuwa mauaji.
Kila kitu kipya.
Yaani hiyo nyumba.
Yaani vile vyote vya kule vimeachwa kule kule.
Ila nataka iwe kali kuliko vya alafu aseme watu sema maana anajua Bongo sasa
Yaani
Msije mkasema kama na kochi la kule mambo ya kwanza
kochi hili si ndio liko huku, panzia hili liko huku. Yaani kule anaacha kama palivyo na nguo zake tu.
mambo ya kulinganisha picha nyumba ile picha ipya sasa hivi.
Ya huku na huku. Anawajua wote wa Bongo.
Hana hela, wameshindwa hata kununua kochi jipya.
Goji jipe akachukua hili kalihamisha huku.
Kwa huku wakomesha kila kitu wanaweka kipya.
Na mimi shemeji kwa kuambia tu kochi ile ukija kuleta huko milioni 4 milioni 6.
Yes.
Of course, obviously.
Kochi ile. Sasa Tu na milioni 6.
Kukaa tu.
Mchezo.
Haya, wewe pia mwana SNS una lolote la kuchangia katika hii topic hapa kuhusiana na achievement hii ambayo amefanya Zari the Boss Lady na mpenzi wake KingBae kununua nyumba mpya? Bila shaka ni katika ule mkakati wa kuhama katika nyumba ambayo anaishi ambayo ilinunua na Diamond Platnumz, huku wabongo wamemshikilia bango kweli kweli wakitaka kwamba ahame katika nyumba hiyo, na yeye kuwaonesha kwamba mimi mawe nayo, ndio hiyo process ya kununua nyumba.
Kidedea. Ahame.
Na amesema kuna party ya kuitambulisha hiyo nyumba itakuwa noma, wataletwa mastaa wengine bila shaka, kina Pil Tusi, akina DJ Zinha, wale kina nani wataalikwa kwa ajili ya ku house warming party, sio?
Obviously.
So mimi naitwa Frederick Bundala, tupia comment yako by the way, una mtazamo gani? Then twende sawa. Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugambwa, Lord Harry,
Untouchable KingBae. Nitakuwepo yani, lazima nitakuwepo kwenye uzinduzi wa
Ala,
au sio?
nyumba.
lazima ule pipa uende Saudi.
Nakosa na kula pipa hapa.
Asante.
Pamoja na Dr. Chachu. Karibu ama tukutane tena katika session nyingine. Kwaheri.